Hii ni pilipili usiyoila, sijui ya kuoshiani. Tena mambo ya hapa chumbani kwangu ni ya kwangu. Tena sikukupa idhini ya kuja nyumbani kwangu uwe mpelelezi.
Si upelelezi. Mimi sifurahii jinsi unavyoenda kulala na wanawake wengine huko nje, alafu unarudi kulala na mkeo ambaye ni dadangu. Unataka kumwambukiza virusi.
Shemeji, toe your line, usivuke mipaka, wala sina vikwara huko nje ya ndoa. Sasa naona umekosa kazi, wala sina muda wa kuharibu kukusikiza wewe.
Ukweli siku hizi ni kukosa kazi, sio?
Sijui kama huko chuoni hamfunzi kuyaheshimu mahusiano ya wengine. Muone kuropokwa tu.
Shika, mi naenda.
Unaenda wapi?
Out tuna marafiki.
We, marafiki kweli.
Shemeji, mbona kama dharura hivi? Mbona hii mbio yote? Kuna nini?
Hivi mwanaume nikuulize, hivi ndivyo unaishi na mkeo?
Kwani tunaishi vipi? Mbona kama sikuelewi?
Hivi haya ni maisha ya wapenzi kweli? Mmoja kiketi huko, mwingine yuko pembeni. Hii ni ishara gani?
Shemeji, wala usihofu, mimi na mke wangu tuko sawa na tunajua kuyapanga maisha yetu.
Kupanga maisha? Hiyo ndio kupanga maisha? Hivi huoni kasoro katika ndoa yenu?
Ah, shemeji, wala usikuwe na hofu. Mimi na mke wangu tuko sawa na ndoa yetu ipo imara kabisa. Sijui unanielewa?
Sikuelewi hata. Leo tukifua tulipata mpira wa kondom kwa vazi lako. Hii nayo utaeleza vipi?
Ko? Umesema nini? Ah, ah, haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa hata kidogo.
Hivi we mwanaume vipi? Kuna wanaume wangapi katika hii nyumba?
Bro, ni mimi nakwambia. Still no dem. No dem amebeba same same.
Mwanangu, na muda wote nakuambia, tafuta penzi ujiweke ndani. Sasa we waanza kumwongelea binti ya watu hapa, wewe unadhani akikusikia atakuchukulia vipi wewe?
But bro, simekuwa nikikuchapia story ya udem. Hadi wewe mwenyewe unajua venye amebeba wasee. Ama hadi wewe ni kama uko included hapo ndani juu kuna venye unaniaktia leo.
Mwanangu nisikilize, muda wote wanasema rafiki wa kweli ni yule ambaye anakuambia ukweli. Mi naweza kuambia hivi, wacha kutoa maneno za watu huku huku, alafu unakuja unaamua katikati. Mwanangu, siku moja utashikwa. Mimi usababu kuniingiza ukishikwa ufe kifo chako peke yako, wanielewa?
Ai, bro, acha mambo mengi. Anyway, mchapie, mbona umenisimamisha hapa?
Mi peke yangu ama labda kama kuna wengine unieleze.
Haya basi, mavazi yako yanavaliwa na watu wangapi?
Hii ni pilipili usiyoila, sijui ya kuoshiani. Tena mambo ya hapa chumbani kwangu ni ya kwangu. Tena sikukupa idhini ya kuja nyumbani kwangu uwe mpelelezi.
Si upelelezi. Mimi sifurahii jinsi unavyoenda kulala na wanawake wengine huko nje, alafu unarudi kulala na mkeo ambaye ni dadangu. Unataka kumwambukiza virusi.
Shemeji, toe your line, usivuke mipaka, wala sina vikwara huko nje ya ndoa. Sasa naona umekosa kazi, wala sina muda wa kuharibu kukusikiza wewe.
Ukweli siku hizi ni kukosa kazi, sio?
Sijui kama huko chuoni hamfunzi kuyaheshimu mahusiano ya wengine. Muone. Kuropokwa tu.
Sio kuropokwa shemeji.
Mpumbavu mkubwa, niondokee.
Okay. Sawa mwanangu. Ila mimi aliyenisimamisha hapa, ndugu yangu huku nyumbani ana binti fulani ambayo nimekuwa nikimfukuzia. Na sitaji afahamu jambo hili, manake yule binti mrembo kiufupi ni mke wake.
Bro, unajisikiza kweli?
Ndio.
Hivyo ni kumaanisha unamemezea shemeji yako.
Waona vipi? Katika huu ulimwengu wote wanasema kuwa mapenzi ni kipofu. Sasa sidhani kama mie nitapofuka nitakapomkosa binti huyo. Kiufupi nampenda sana.
Kiza bro, mimi sitaki kuwa against wewe, but as long as kama ikubamba wewe tu muendee. Fike tu.
Ah, wanangu, udungu sasa ndio huo sasa eh? Yaani laiti ungalikuwa na akili duara ili kutokea kule mwanzo, tungekuwa tumefika mbali mwanangu. Umemfurahisha.
Kimoja.
Now.
Another one. Na ni rembo kweli. Ai, kweli najua kuchagua. Huyu ni wewe?
Kwani nani mwingine kama sio mimi?
Ni rembo kweli. Ah, niambie basi.
Babe, mimi niko poa tu. Nimekumiss. Na by the way, last weekend ulikuwa wapi?
Pia mimi nimekumiss sana. Si unajua nakupenda. Samahani, last week kulikuwa na game ya Manchester. Nilienda kuitazama na marafiki zangu. Samahani sana.
Ball? Like really babe? Hadi ukazima simu. Like unamaanisha ball is more important than me.
Ah, come on baby. Sijamaanisha hivyo.
Don't baby me. Tumedate like for 6 months. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ujue hata sijui kwako. Unanichukulia aje?
Nyumbani nitakupeleka. Ni vile tunaendelea kufanya mikakati pale nyumbani, upate kuna mandhari ya kupendeza na nyumba.
Kumaanisha hadi wazazi wako hawajui uko na mchumba?
Come on baby, let's not get into that, okay? Tumekuja hapa tu kubarizi na kupumzika. Swala la uzazi nitawazungumzia, nitawaeleza.
Kuna jambo unanificha. Lakini mbona unifiche?
Ah, sikufichi ya be. Si unanijua na unajua nakupenda.
For sure.
Wewe ndio waridi wa moyo wangu. Sikufichi chochote. Kukupenda wewe ni uamuzi wa moyo wangu.
Penda tu sana babe. Alafu uko na mpango upi?
Kuwa na muda na wewe.
Na unaonaje tukienda kwako? Angalau nijue nyumba ya mume wangu mtarajiwa.
Ah, sawa, lakini kuwa na muda na wewe hapa nje inapendeza sana kuliko huko kwa chumbani.
Babe,
Come on, isikuwe issue. Ule wakati nitakuita kwangu, I love a great surprise for you. Sawa mami? Yeah.
kuna hakika. Hujai niita hata hizo siku zingine.
Ah, hata usijali. This time I will. Okay? Na hii hapa ni yako. Wewe mwanamke vipi? Mbona kama kunichunguza kila mara? Shida yako nini haswa?
Umefuata nini huku?
Nini tena kimekuleta huku? Wafuata nini huku? Na kuongelesha na nahitaji jibu. Tena naomba ukuwe makini sana na jinsi unavyonijibu, kwa sababu muda wowote naweza kukupiga kofi.
Umemaliza kupiga mdomo.
Hivi nikuulize, hiyo ni nani umetoka kusindikiza?
Wewe mwanamke, nadhani nilikuonya kutoingilia mambo yasiyokuhusu wala kutovuka mipaka.
Hivi unalolifanya ni sawa? Kulala na wanawake wengine huko nje ni sawa? Sikiza nikwambie Adero, sitakuruhusu ambukize dadangu virusi na hao vikwara.
Vikwara? Hivyo ndivyo unavyosema? Vikwara.
Eh, vikwara. Hivyo ndivyo nilivyosema. Na sitajirudia tena. Mimi nimeenda.
Hivi huyu mwanamke ananiona vipi? Mimi ameshindwa kutafuta mpenzi huyu. Ana shida gani?
Samahani brother.
Ndio.
Nimekuita hapo usiku wa leo. Kuna jambo nataka nikueleze. Nina mshikaji pale nje. Na naomba unisaidie kwa jambo.
Hamna shida, sio ndugu yangu.
Kuna jambo na ambalo nataka nikufahamishe, ila nahofia huenda likaleta tashwishi.
Tashwishi?
Na huenda likaleta shida sana.
Jambo lipi hilo? Weza niambie, ila isiwe masuala kuhusu wanadada. Wewe nakufahamu wewe.
Hapo hapo kwa wadada.
Nilikujua.
Ah, wewe acha mzaa bwana.
Haya basi, abwage nisikize.
Brother, yani kuna huyu mwanadada yuaitwa Cindy. Jamani, huyu kanichanganya kabisa yeni. Afu nataka nimlete kwangu nyumbani.
Lakini yule si mkeo. Alafu kani Cindy alikuja jana kutafuta hapa. Wajua ulikuwepo ndani ila sikutaka akuje huko. Sasa niliweza kumtoa tukatembea tembea huku. Nadhani nilifanya kitu cha maana ama?
Ulifanya jambo la maana. Lakini Cindy yule.
Yaani yule kajua huko vipi?
Yule mwanadada mwerevu. Alafu aonekana mpelelezi hivi DCI. Sasa sijui aweza kuwa alitumia nini. Labda alitumia map wewe ni yule.
Tuachane na hayo. Sasa yule mwanadada atakuja huku kwangu kesho. Wewe si waelewa wajuana na mke wangu vizuri. Ili wewe mnafanya mzaa naye. Basi naomba unifanyie jambo. Basi unajua ni ndugu yangu bana.
Hivyo.
Basi naomba uweze kumchukua. Mtoe kwenye chumba, mwende matembezi kidogo naye.
Hey! Yaani hiyo yaitwa bahati ya mtende. Wamaanisha Cindy anaja. Sasa inamaanisha kesho wasisimuka.
Yaani wewe na mzaa. Sawa basi, haya na ikome basi.
Haya basi, ashakoma.
Utanifanyia hilo jambo nimekwambia. Nataka ule umpigishe maraundi. Yaani sijui kama waelewa.
Nishakupata ndugu. Wajua muda wote wasema kuwa udugu ni kusaidiana. Ila wewe wafikiria vipi? Nikichukua mdada wako huyo, mke wako huyo, nitoke naye nje, nini nitembee naye kule, alafu nipatikane kule na mdada wangu, wasema mimi nitasema vipi?
Wewe vipi ndugu yangu? Si waelewa yule ni mke wa ndugu yako mkubwa. Haya basi kubali yaishe.
Sasa nikubali vipi wakati haya maandishi mimi nayafahamu si mageni jijini? Ila we ndugu yangu, ni sawa, nitakusaidia. Wafurahia? Sawa brother. Ila pasitokee jambo lolote.
Kwa hilo nakuhakikishia. Hamna jambo litatokea mama.
Wanihakikishia hakuna jambo ambalo litatokelezea pale.
Mia filmia.
Ah basi, sasa mimi nani nikatae? We nipange tu ratiba hapo niambie nitatoka na mke wako saa ngapi? Nafurahia nitatoka na mke wako saa ngapi?
Hey Lucky, unaenda wapi na mimi nakuja kwenu?
Mimi nipo tu. Najua naenda kumuona ndugu yangu ila sasa hivi hayupo, aliondoka.
Ha. Simu yake hata ingi. Ama naweza enda hata nimgoje jamini.
Yule kwenda kumgoja kule sidhani kaya ni vyema, manake namfahamu akitoka arejei mapema. Ila nadhani tuweza tafuta mahali hapa tukaketi angalau tukazungumza tukimsubiri aje. Ona vipi?
Siwezi enda nimsubirie kwa nyumba.
Wewe binti, mbona nikana mbishi? Nishakwambia ndugu yangu hayupo. Watu nakaa kule peke yako huko, alafu wasema umechoka hata kusaidia kubeba hiyo. Usiwe mbishi, twende. Ah, vipi Cindy, niambie.
Mi niko poa tu Lucky. Kinachonishangaza ni mbona unitoe huko tukuje tuongelee hapa? Mbona tungeenda kuongelea kwako?
Kwangu, kwetu, nadhani nilikuwa nishatoka huko. Sasa haikutupasa kurudi huko kuongelea huko wakati kuna sehemu nzuri kama hii tuweza kuja tukazungumzia huku.
Haya basi, niambie.
Hivi nikuulize Cindy, una uhakika kuwa wampenda ndugu yangu?
Jusper nampenda. Ila mbona uniulize swali kama hilo?
Cindy, wajua ni rafiki yangu tangia kitambo, alafu Jusper ndugu yangu huyu. Wajua katika ulimwengu huu waweza pata tu wasichana wapo wengi, ila mapenzi yao si ya dhati. Sasa kama mpenda ndugu yangu, zidi kumpenda, ila kama wajua mdanganya ndugu yangu,
Shem, nimekuita hapa kwa sababu nimeona ni muda mwafaka wangu kuweza kutatua zile tofauti zetu. Sijui unanielewa.
Gani hizo?
Kwa leo tumetofautiana kwa muda, basi sitaki tuendelee vivyo, kwa sababu naelewa yupo chumbani kwangu na sitaki tuendelee hivi. Nataka tuwe tunakuwa na mazungumzo kama watu.
Kwani tunazungumza kama? Yaani wewe huridhiki hata kidogo, uko na tamaa ya fisi.
Shaniz. So hivyo hata kidogo. Mimi wala sina tamaa hata kidogo. Na yule dadako tayari nikishamlipia mahari ana kwake.
Ya mahari haimaanishi unafaa kuwa na wanawake wengine nje ya ndoa.
Jamani she. Sawa basi, ndo sababu nilokuita. Twende tuzungumze.
sitaki mwishowe aje kuumia yule.
Lucky, come on. Mi nampenda Jusper kwa moyo wangu wa dhati. Hauna sababu lolote la kunishuku.
Na una uhakika kuwa ndugu yangu anakupenda?
Ni ndugu yako.
Ndugu yangu.
Labda uniambie kama ananipenda ama analeta wanawake wengine huko kwa nyumba.
Ndugu yangu naye anakupenda, ila kau ni ukweli wampenda mtu, sidhani unapaswa kuwa kumfuatilia fuatilia hivi kila pahali alipo, unataka uwepo naye. So afahamu kuwa anakupenda na pia anafahamu kuwa anakupenda. Sasa sidhani kama unapaswa kuwa kumfuatilia fuatilia hivi kila mahali. Sijui kama nielewa.
Nimekuelewa. Acha basi mimi niondoke. Tutawasiliana siku nyingine.
Ah, fresh, wasalimie huko uendako.
Sawa.
Naambia ulonitia hapa.
Shaniz, jameni, naomba tuwe na mazungumzo tena. Naomba haya mazungumzo yasalie papa hapa, yasimfikie yeyote.
Mbona kujificha jificha? Unaweza endelea.
Kumekuwa na msururu wa matukio kwenye nyumba yangu na hasa kunihusu mimi na wewe.
Matukio ya nyumba yako yananihusu vipi mie?
Kumekuwa na mambo mengi sana, hasa wewe kunifuatilia na swala kumhusu dadako ambaye ni mke wangu. Nataka tuliweke wazi.
Wajua shemeji, nimekuita hapo kwa sababu kuna jambo ambalo nataka tuzungumzie. Hivyo nadhani utaweza kunipa muda wako, tuweze kuketi hapa angalau masaa mawili hivi tuzungumze.
Sawa Shem, lakini mume wangu anafahamu kuwa tuko na wewe hapa?
Ndio, mume wako anafahamu, na hata sidhani kama akijua niko na wewe aweza leta shida yoyote. Kumbuka huyo ndugu yangu, tena Tumbo moja. Sasa sidhani kaa aweza nivuruga akisikia nimekuwa na wewe.
Ah, ni sawa. Nilikuwa nasahau ni ndugu yako. Waweza niambia na kusikia.
Hivi nikuulize, ni ukweli kuwa wampenda huyo ndugu yangu?
Si hata kumpenda, nampenda kwa dhati. Ni mme wangu, kila kitu changu.
Nafurahia nikisikiza wakati unamsifia ndugu yangu ukisema kuwa unampenda, ila sidhani kaa binti mrembo kama wewe wapaswa kuwa na yeye. Unadhani kuwa anakufaa?
Excuse me? Ni mme wangu tunaongelelea hapa. Heshima idumu tafadhali.
Sikilize mwanadada, wasema huyo mume wako, ila usisahau kuwa ndugu yangu, tena damu moja. Sasa sidhani kama watakano uwe hapo ukimsifia sijui mume wangu, mume wangu, mume wangu. Nisikilize dada.
Sawa, tuachane na hayo yote. Niambie ulichoniitia hapa.
Sijui katumwa kunichunguza au vipi? Manake sikuelewi kabisa.
Kwa taarifa yako, labda unijui, I'm doing a masters in criminal investigation.
Criminal investigation yanihusu vipi haswa? Kwa sababu mimi sio mhalifu.
Hiyo haikuhusu. Wewe niambie ulichoniitia hapa. Sina muda wa mazungumzo yasiyokuwa na faida.
Wajua, sitaki kabisa tuwe tunatofautiana kwa mambo yasiyokuwa ya msingi. Nataka ukome kabisa kunifuatilia, wala chochote ambacho ushawahi kiona ukisahau, kwa sababu hakikuhusu.
Yanayohusu dadangu yananihusu mie. Hii simu yangu iko na kila kitu. Ushahidi wote uko hapa, jinsi unavyowabusu wanawake wengine huko nje.
What?
Umeshaanza kuzungumza. Kiukweli we binti mrembo, alafu napokuangalia hivi sidhani kama wapaswa kuwa na mtu kama yule. Mi hapo ninavyo hivi, nipo nilipo tu. Sijai mpata binti yeyote ambayo aweza nipa mahaba jinsi ufikiriaji wa mi kuwa nawe unavyonisogelea.
Mnamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Kwanza wewe ni shemeji yangu.
Ndiyo, mi shemeji yako, lakini mbona nisiyabwage yaliyo moyoni mwangu? Nikwambie tu kiufupi, mi nakufukuzia. Namaanisha kuwa nakupenda.
Wewe unajielewa kweli? Mimi na wewe tunakaa marika?
Nisikilize, haufai kuleta hasira hapa. Nimekuja na amani.
Lucky, hujui hii ndio nafasi nimeishi kutamani katika maisha yangu. Ingawaje umekuwa shemeji wangu, lakini nimeishi nikifikiria mbona sikuolewa na wewe. Nikachagua huo ndugu yako mpumbavu.
Hivi unapata faida gani kunichunguza? Ama unataka nini haswa? Naomba sana usije niharibia ndoa na chochote unachokifanya.
Mkeo lazima ajue kile ambacho umekuwa ukifanya.
Jamani shee, wataka nini?
Pesa.
You're trying to blackmail me or something?
Na ukumbuke pia kuna Cindy. Na namfahamu vizuri. Chaguo ni lako.
Cindy. Cindy. Wamfahamu?
Chaguo ni lako, narudia.
Ama mke wangu atakuwa amemtuma kunichunguza. Ah, jameni.
Megi. Megi.
Niambie vipi?
Megi, naomba nikubalie. Kiukweli nakupenda. Alafu unajiona we mzuri, figa yako yani. Napenda tabasamu iliyo usoni mwako. Megi, naomba nikubalie. Nitakupa chochote utakachokitaka.
Haya basi simama, mtu asikuone hapa.
Sasa kumaanisha umeshanikubalia.
Jinsi unavyojionea, nakupenda sana.
Vipi dada? Naomba usaidizi.
Usaidizi gani?
Unajua room number 543B?
543B?
Eh, kuna nini?
Unaenda kufanya nini huko?
Kumtafuta Adero. Na kwani mnajuana?
Adero? Unaenda kumtafuta kama nani?
Adero ni mpenzi wangu. Na kwani mnajuana na yeye?
Hilo swali nafaa kukuuliza wewe. Unamjua Adero kama nani? Ehe, ni wewe na kuongelesha. Mbona uko kimya? Hebu nijibu.
Kuna nini? Mbona unanisukuma hivyo?
Ona na unisikize vizuri. Huyo Adero ni mpenzi wangu na tena ni mume wangu, sawa?
He, unasema nini? Mbona unanichanganya changanya?
Hii itakufungua akili. Stay away from my man. Adero ni mume wangu. Stay away from my man.
Yaani wewe mwanamke vipi? Nadhani nishakuonya usije kunifuata huku. Unapenda kuchuma matatizo, sio?
Yaani muda wote umekuwa na mke na hujai niambia.
Hivi kwa nini umekuja kwenye huu mtaa? Tena mahali ninamoishi? Nakuuliza.
Ulipanga kunificha mpaka lini? Hiyo ndiyo sababu ilifanya ukose kunipeleka kwako.
Yaani naona kabisa umeamua kuyaweka mahusiano yetu doa kwa kunifuatilia mimi na maisha yangu.
Ndio maana ukatuma mke wako mshenzi akuja anipige kofi.
Kofi. Hey, jameni Megi.
Lipi la kuchekesha?
Hata hamna la kuchekesha. Samahani lakini. Lakini sisi tunaweza zungumza yetu sasa. Au vipi?
Nimechoka na hizi sarakasi zako. Mrudie mke wako mpumbavu.